Bado tupo kwenye E-News, ni time ya kuendelea kuenjoy na story ambazo tunakudondoshea now now front page. Story nyingine kutoka Bongo inahusisha crew mbili ambazo wanafanya kazi kwa karibu pamoja, naizungumzia B.oB pamoja na Micharazo. Tumeshasikia magoma kibao, umeona kimya sijui na nini, hakuna tena kelele, ngoma nyingi tu ambazo zilitoka chini ya hawa washikaji. Sasa story ambazo tumezipata kutoka kitaani na ikabidi tuzithibitishe ni kwamba hawa jamaa bwana, kuna tifu limetokea, so hakuna kuiva pamoja tena kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Kuna vijana kutoka Micharazo ambao inasemekana waliachwa na Mr Blue, yani wamejikusanya wale ambao walitemwa kisa kwamba nidhamu ni mbovu, umeona wameenda kuungana na kina Beka ambao Nyandu Tozi sasa hivi hayupo kwa muda mrefu, wameandika single na wamemdiss Blue, wanasema Blue sio kiongozi Micharazo, yani hawamtambui, yani BASATA wenyewe hawajui kama Blue ana kibali chochote cha kumiliki hiyo crew. Yo man, so mpiga story na E-News amezungumzia hiyo issue jinsi ambavyo ilikuwa, lakini pia kwa nini jambo hili limetokea now now.
Tuende kwenye point. Yeye aongelee point. Kwa nini ikashindwa kuongelea point?
Pointi ni ipi ambayo alikuwa anataka kuzungumza?
Nyimbo yao mbaya. Tofautisha na nyimbo yetu ambayo sisi tunaitoa sasa hivi. Ndio hiyo point iliko. Mimi niliongea hivyo.
Anayesema Beka analewa na yeye mlevi vile vile, kwa sababu alikuwepo katika kulewa, ndio maana anajua kwamba analewa. Anayesema mvutaji na yeye anavuta kwa sababu alikuwepo katika uvutaji. Huwezi kujaji kitu ambacho ukijui.
Tunahitaji ugali mwisho wa siku. Tuliobaki sisi tunahitaji ugali, hivyo tuna njaa sana.
Ukisema kuhusu Micharazo, mimi ndo nina kadi ya BASATA nyumbani kwao. Sawa sawa. Na ndo nimeilipia. Sawa sawa. Sio star, sio mtu ambaye anajulikana, lakini najua umuhimu wa music kwa sababu I have talent na najua nini nafanya.
Kibali cha Micharazo unacho magetoni.
Yes. Yes.
Bizi anasema yeye ndo CEO wa Micharazo.
Ni jina. Lakini kibali ninacho.
Unasema?
Kibali ninacho.
Unataka kuniambia unaweza ukamchukulia hatua atapoendelea kulitumia hili jina?
Inawezekana pia. Inawezekana pia. Kwa sababu hata Mheshimiwa Makonda nafikiri nataka kuonana naye after 1 week or 2 weeks, na mazungumzo naye muhimu sana kama mzee wangu
juu ya Micharazo,
katika mambo mbalimbali tu ya music na sanaa, ikiwemo na Micharazo na B.OB pia.
Ukizungumzia haso mpaka inakuja mpaka yani ina Micharazo jina linapepea. Watu tumeenda abroad, watu tumesafiri, tumetoa expenses zetu, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo from nowhere huwezi ukasema tu kwamba Micharazo ni hawa na hawa. What about hawa sisi ambao pia tumetumia expenses zetu sisi na tumetoa jasho, tumelala kwenye baridi, kwenye mabasi, kwenye maloli, tumesafiri just because ya hiyo Micharazo.
Wananiita free so a lot of yoni Freemasons.
Ngoma inakuja na imeshatoka, so kinyonge. Micharazo B.OB original ambao wamehustle nayo from way back mpaka hadi tunapanda kwenye stage Kinondoni stand up ni sisi.